Yesu Kristo alipokuta ule msiba, alipofika katika lile lango la mji, alipomwona yule mwanamke akamhurumia, na tena alipomhurumia akamfuata, akamwambia mama usilie, akamwambia mama usilie, leo niko hapa mzee wa siku, Yesu Kristo anayefufua, anayeweza mambo yote, anayeponya magonjwa, anayeinua wafu, yuko mahali hapa. Ndiposa leo hii tunakuletea habari za huyu Yesu Kristo. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma. Akikuona mama yangu anakuhurumia. Hayo mateso unayopitia, hizo changamoto ulizo nazo, hiyo misiba ulionayo, hayo matatizo ulionayo, Yesu yuko jioni ya leo anakuhurumia mama yangu, anakupenda baba yangu, anakupenda kijana, anakupenda dada yangu. Huyu Yesu Kristo nyakati zote, siku zote, yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma sana, na ndio maana hata akiwaona wenye dhambi anawahurumia, akiwaona wavuta bangi anawahurumia. Watu wengine ni tofauti sana, anaweza akawaona wanaovuta bangi akawaona ni watu ambao ni wabaya, lakini Yesu Kristo akiwaona anawahurumia. Akiwaona makahaba mambo wanayoyafanya ni mabaya, wewe kwa ufahamu wako unaweza ukawaona hawa watu hawafai, lakini Yesu anawahurumia. Yeye ni wa upendo, yeye ni wa huruma. Hata kama wako walevi, Yesu akiwaona anawahurumia. Yale mateso walionayo, hiyo ni misiba. Hayo magonjwa walionayo, hiyo ni misiba. Huo ukahaba, hiyo ni misiba. Huo ulevi, hiyo ni misiba. Yesu akiwaona anawahurumia, anatamani waingie ndani yake ili wawe na uzima, anatamani waingie ndani yake ili wawe na amani, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili yao. Wale wenye dhambi alikuja kwa ajili yao, wale wanaoteseka alikuja kwa ajili yao. Ndipo tunakuletea habari hizi za Yesu Kristo. Umwamini jioni ya leo, maana yeye ni wa huruma, yeye ni wa rehema, anakupenda hivyo hivyo ulivyo, wala angalii kabila ulilonalo, wala angalii tabia ulionayo, wala angalii sura ulionayo, ila ukimwamini, ukimkubali, anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Ni habari za ajabu sana. Yesu Kristo akamhurumia yule mama, akamfuata akamwambia, usilie mama yangu, nimeiona changamoto ulionayo, nimeona mateso ulionayo, nimeziona shida ulizonazo. Maneno ya Mungu yanasema Yesu Kristo akalikaribia jeneza. Alipowaona wale watu wanaoenda kuzika, jamani, tunaelewa ikitokea misiba, hata wale makamanda, wale mababa wanaokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kubeba jeneza wanakuwa wako vizuri. Sasa Yesu alipoliona lile jeneza na watu wale wanaobeba jeneza ili kuelekea kaburini kwenda kuzika, wakawa wako tayari, wamelishika lile jeneza, wenda walikuwa wameliinua, wako kwenye safari ya kuelekea kuzika. Yesu Kristo akalifuata jeneza. Neno la Mungu linasema alipofika pale akaligusa lile jeneza. Alipoligusa lile jeneza akasema, kijana inuka. Maneno ya Mungu yanasema kijana saa ile ile akatikisika. Oh, shakata. Huyu Yesu ni wa ajabu, huyu Yesu ni wa huruma, huyu Yesu anaponya, huyu Yesu anafungua. Yule kijana akashangaa, watu wakashangaa, maiti leo hii, maiti leo imekuwaje? Hii maiti leo mbona inatikisika? Wale waliokuwa wamebeba jeneza wakaanza kushangaa, wakaanza kutamaki, wenda wakapigwa na butwaa. Leo hii maiti tuliyoibeba imegoma kuzikwa, leo hii maiti tuliyobeba imegoma leo. Ndipo kijana akainuka, Yesu Kristo akamwambia inuka, inuka. Na jioni ya leo nakutabiria juu ya maisha yako, vile vilivyo Ukimwamini Bwana vinainuka. Hata kama walisema huu mwaka utakufa, wamebeba jeneza, wameendelea kuzika, Yesu Kristo anaenda na usimamisha msafara, anamwambia sikia, inuka, inuka, afya yako inainuka kwa jina la Yesu, baraka zako zinainuka kwa jina la Yesu, uchumi wako uliokufa unainuka kwa jina la Yesu. Ni kumwamini Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo akiingia ndani yako anainua vilivyokufa, vilivyoharibika, anatengeneza. Ni kumwamini Yesu ili Yesu Kristo apate nafasi. Anasema ukifungua moyo wako nitaingia ndani yako, nitakula na wewe, nitakaa na wewe, nitastay na wewe, nitaenjoy na wewe. Ukiwa na Yesu unakula bata na Yesu, ukiwa na Yesu unaenjoy na Yesu, ukiwa na Yesu unafurahi ndani ya Yesu, maana kwake kuna uzima, maana kwake kuna uponyaji.